Nyanyue juu. Nyanyue. Nyanyue, nyanyue, nyanyue. Hata unatutazama jinsi yule kaka anavyofunguliwa maisha yake ndivyo na maisha yako yanavyofunguliwa. Haijalishi ni roho gani imekufunga, haijalishi ni uchawi, haijalishi ni uganga, haijalishi ni laana yoyote, haijalishi ni nguvu ya namna yoyote. Jinsi kaka anavyofunguliwa hapa kwenye huduma yetu ya Jiwe la Haki, ndivyo na wewe unavyofunguliwa kwa unapotutazama. Iwe Facebook, TikTok, YouTube, kama Bwana ishivyo. Mahali popote unapotazama, Instagram, kwenye TV, mahali popote, katika jina la Yesu. Jinsi anavyomfungua huyu hapa, ndivyo anavyofungua na wewe. Mlete, mlete. Mlete. Mlete, mlete. Kila kilichofunga maisha ukaka, kilichofunga uchumi, kazi, ndoa, maisha ya kiroho, maisha ya kupendeza Mungu, katika jina la Yesu. Jinsi unavyofunguliwa ndivyo unaotazama naye jinsi unavyofunguliwa. Mlete, sogeze katika jina la Yesu Kristo. Mlete, mlete katika jina la Yesu Kristo. Jesus name. Umefunguliwa. Na umefunguliwa. Jesus name. Jesus name. Amen. Brother, umetokea wapi?
Nilitokea Kateshi.
Kateshi.
Ndio.
Ulikuwa na shida gani?
Nilitupiwa agwa wizi.
Roho ya wizi.
Ndio.
Ulitupiwa roho ya wizi?
Ndio.
Ukawaje?
Yaani mimi nikipataga hela huwa sifanikiwi, nashika hela nyingi lakini sifanyi kitu chochote.
Kwenye wizi ulikuwa unaibaje?
Yaani hata sielewi, najikuta tu nimechukua kitu cha mtu nikawa sijielewi. Ndio kanisaidiaga, sasa hivi nafanya mambo yangu.
Ulikuwa unaiba?
Ndio, nilikuja mwaka jana hapa 11.
Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 11.
Ndio.
Hiyo roho ya wizi ilikushika lini?
Ilikuwa mwezi wa 7 mwaka jana.
Ukawa unaiba vitu vya watu?
Ndio.
Ulishaiba nini na nini?
Vitu vingi tu, ng'ombe. Nikawa nikifanya ndo nakuta sijielewi, yani wakati nafanya sijielewi, lakini ikishatokea ndo nakuta ndo naanza kujielewa sasa kuwa mbona nimefanya kitu kibaya.
Ulikuwa unaiba kila wiki au kila mwezi ulikuwa unaibaje?
Labda ni wakati tu nikishaona hela imekuwa ngumu, nafanya kazi napata hela zangu, lakini naona kama vile hazikizi mahitaji.
Ndio ukaingiza kwenye wizi.
Ndio.
Baada ya kukuombea
Ndio ulivyoniombea nikaacha, sasa hivi napambana tu na mambo yangu.
Hujaiba tena?
Ndio.
Muona alikuwa ametupia roho hiyo. Kwa hiyo ulikuwa hujielewi, unajikuta tumesukumwa kuiba.
Ndio, nikawa nafanya tu wakati sijielewi.
Ulikuwa unashiriki, unafanya mwenyewe, ulikuwa unashirikiana na watu wengine?
Nilikuwa na makundi tu ya marafiki, baadaye baada ya kuja hapa hivi ukanishauri, ukaniambia kuna marafiki au marafiki ni wabaya, achana nao. Ndio baada ya kuachana nao saa hizi nafanya tu kazi zangu mwenyewe.
Angalia kaka huyu amefunguliwa na roho ya wizi. Na mkini kuna kinachokutesa maisha yako. Jinsi alivyofunguliwa hapa ndivyo na ulivyofunguliwa. Ndivyo mlivyofunguliwa. Hata unatazama ndivyo unavyofunguliwa katika jina la Yesu. Amina. Usiache ibada sasa.